Kwa majina naitwa Roya Method, nimeolewa na mwanaume mmoja. Ilikuwa jana mida kama ya saa 3 hivi, nilikuwa ndani, baadaye mvua ikaanza kunyesha. Kabla haijazuliwa nyumba, nilisikia kwanza ukuta wa upande huu ukadondoka chini. Ulipodondoka chini tu ndo nikaamka haraka haraka nikaanza kukimbia na watoto. Baadaye ndo nikaenda hadi kwa majirani kwa kufungua, nikaingia ndani. Nyumba ndo ikawa imezuliwa hivyo. Pia upepo kwanza unaanza kuvuma kwa kasi, baadaye ndo tukatoka haraka haraka. Baada kama dakika 3 hivi nikasikia nyumba yote kabisa ikaezuliwa, ikadondokea hapo kwa majirani. Naomba wanisaidie hata kama msaada kidogo, kwa sababu sasa hivi mume wangu nimetafuta kwenye simu hata hapatikani. Vilivyoharibika ni viti viwili cha plastiki na kochi pamoja na sinki ya choo imepasuka kabisa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Zakaria, mimi ndo mama mwenye mji huu. Jana ilikuwa saa 2 hivi za usiku, mvua ikaanza kunyesha ya upepo, baadaye nyumba ikawa imezuiliwa. Tulikuwemo mimi na wanangu, nikawa nimewashika kwanza. Baada ya hapo paa lilipoanguka ndio tukawa tumetoka kukimbilia kwa majirani. Hapana, hatukupata majeruhi.
Ni kwa majina naitwa Magdalena Lupimo. Kweli ilikuwa ni jana muda wa saa 4 usiku mvua zilipoanza. Tulikuwa tumo ndani na watoto wangu. Baada ya hapo wanangu walitoka nje wakaja kushuhudia tukio kwa jirani. Watoto wakaniita wakaniambia, mama, kwa mama Wini bati lote limezuliwa. Ikabidi tukatoka mimi na watoto wangu, na nilikuwa na shemeji yangu humo ndani, tukaja nikakuta baadhi ya watu wameshafika hapa. Tulikaa kama kwenye muda wa saa 6 usiku, nikawa nimetoka na mimi nikaenda kwa watoto wangu, nikamwacha jirani yangu na watu wengine waliomsaidia usiku kulala hapa.
Ninaitwa Boniface Maporu Mahushi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ludete, kata ya Ludete. Taarifa hii ya uharibifu wa nyumba zilizoharibika ndani ya mtaa wa Ludete nilipokea kuanzia jana pale tu mvua ilipomaliza kunyesha majira ya saa 3, kapokea taarifa. Usiku huo huo nilipata taarifa ya nyumba 6 zilizokuwa zimezuliwa, lakini mpaka kufikia asubuhi nilikuwa nina taarifa ya zaidi ya nyumba 15 ambazo zimezuliwa. Lakini katika nyumba 15 kuna nyumba 3 ambazo zimeanguka kabisa. Kwa hiyo ndivyo taarifa nilivyoipokea kwa masikitiko, na ni uharibifu kama mlivyoona umejitokeza, lakini si hivyo tu. Na uharibifu mwingine ni daraja hilo linalovusha watoto wa shule kutoka Merelani na sehemu zingine kwenda katika shule ya sekondari Ludete pamoja na shule ya msingi Mji Mwema. Kwa napo pia kuna uharibifu ingawa ulikuwepo, lakini kufikia leo hali imekuwa ni tete kabisa kama mlivyoishuhudia. Mpaka sasa kwa nyumba zilizoezuliwa kabisa nimeshuhudia nyumba 16. Lakini kwa taarifa nyingine kwamba ni mtaa jirani ambao pia kuna nyumba zimezuiliwa zisizopungua 5, mtaa wa afya, lakini pamoja na majeruhi ya watoto ambao wamepata maumivu na hata muda huu wako kwenye matibabu, wanaendelea na matibabu. Kuna vitu ambavyo nimevibaini. Moja ya vitu kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo zimeuziliwa tu kutokana na upepo mkali ulivyokuwa umejitokeza, lakini kuna baadhi ya nyumba ambao pia nilitaka tu nishauri kwamba zinakuwa ziko karibu sana na vyanzo vya maji, ambao kimsingi pia hilo nalo linaweza likawa tatizo au chanzo cha kuanguka nyumba. Lakini asilimia kubwa ya nyumba zote zilizoanguka ni upepo ambao ulikuwa ni mkubwa sana kupita kawaida. Kwa taarifa niliyo nayo kwa mtaa wa afya kwamba ni watoto wawili.